DAWASA, mkurugenzi, hebu tuambie mna mpango gani huku, kwa sababu wananchi wanalalamika wana shida ya maji, wanataka watatuliwe kero ya maji. Sasa tuwaambie nini kinafanyika, kama kuna mradi upi na lini wanapata maji, wafahamu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo umetangulia kusema, ni kweli eneo hili lilikuwa na changamoto ya maji, lakini sasa DAWASA tumekuja na tuna mradi mkubwa tunaotekeleza, kama ambavyo wale ambao wamepita kule barabarani wameona, tuna mradi ambao tunautekeleza. Tumeanzia kule maeneo ya Kwembe mwanzoni ambako kuna bomba letu kubwa la inchi 16. Kwa hiyo tuna tepu inchi 16, inchi 10, na tunaleta inchi 8. Kwa hiyo lengo ni kwamba kuna mabomba yapo yaliyokuwa yakitoa maji kidogo. Kwa hiyo sasa lengo la bomba lile ni kwamba tunaleta maji mengi na ya kutosha. Kwa hiyo sasa mabomba yote yale yaliyokuwa yameunganishwa kwenye mabomba yale ya zamani ya inchi 3 tunaenda kuyaunga kwenye hili bomba kubwa la inchi 8. Kwa hiyo sasa maana yake eneo hili sasa tunaenda kuleta maji ya uhakika. Na kazi hii tunaikamilisha Jumapili ya wiki hii tunayoenda nayo.
Kwa sababu ndo tunapodanganywa
Ngoja niwaambie,
Kila siku tunaambiwa mabomba, kwa hiyo hatuwezi tukafanya hivi na wakati wa hakika hatuna
sikilizeni, niwaambieni wananchi, sikilizeni. Mimi mkuu wa mkoa nimekuja hapa, si ndio? Kwa sababu mna kero.
ya maji.
Huyu si amesema, si anaahidi mbele yangu?
Ndio.
Sasa ndio maana nataka ahidi mwenyewe hapo asitekeleze. Mimi shughuli yangu si mnaijua?
Ndio. Baba una masiara.
Basi ndio maana nimemwambia lini unamaliza hapa.
Jumapili.
Ehe, baada ya hapo nini kinafuata?
Baada ya hapo kitakachofuata tunaenda kuunganisha yale mabomba. Kwanza yale yaliyokuwa na yameungwa hayakuwa na maji ya kutosha. Tunaenda kuyaunga sasa kwenye hili bomba kubwa ili yaweze kupata maji ya kutosha. Kwa hiyo baada ya hapo maana yake wananchi sasa tunawaalika waende kwenye ofisi zetu waweze kupata, asiye na maji aweze kuunganisha maji. Sisi tunataka wateja.
Sasa mimi niseme moja, mnahitaji wateja.
Sisi tunahitaji wateja.
Mnamaliza hiyo njia kubwa lini?
Jumapili.
Jumapili. Sawa? Ndio. Kesho kutwa. Krismasi mna maji mnayo.
Maji tunayo.
Nije lini nihakikishe kwamba maji hapa yamefika?
Bomba lipo hapa linatoa maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakualika hata Jumatatu, Jumanne ukiwa na nafasi pita. Hilo bomba kubwa tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo nyumba zote zilizokuwa na mabomba ambayo yalikuwa yanapata maji kwa shida, maana sasa yataanza kupata maji ya uhakika. Kwa hiyo mafundi wetu watafanya kazi ya kuunganisha yale mabomba ya zamani yalikokuwa yatoe maji kwa uhakika, yataenda kuungwa kwenye hilo bomba kubwa.
Sasa mimi na maagizo yafuatayo. Kwanza, hakikisheni Jumapili lile bomba linaloleta maji mengi, maji ya kutosha, iwe imekamilika. Na matarajio yangu ni kwamba mliposema mmeweka bomba kubwa maji ya kutosha, yatatosha kuhudumia walio na mabomba sasa na wale wengine ambao hawana maji sasa hivi. Na nimepita pale juu nimeona wanalaza mabomba. Kwa sababu yale mabomba akishalaza ndio atatupa uwezo wa kupata maji ya kutosha. Alafu kwa sababu maombi ni mengi, nyie DAWASA mnasema mnahitaji wateja mpate hela. Wateja wenyewe ndio hawa. Nileteeni mpango lini, kwa sababu nasikia hapa kuna zone, si ndio?
Ndio.
Tuone kwamba siku hapa tutamaliza muda huu, hapa tutamaliza, na niupitie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tupitie niridhike. Kama ni wa ovyo nitaukataa. Sawa?
Sawa.
Nikisharidhika nao wiki hiyo inayokuja tutakuja tuambie wananchi, wewe utapata maji kwa taratibu muda fulani. Mtu anajua kabisa baada ya wiki mbili, baada ya mwezi mimi napata.
Sawa sawa.
Tunasimamia utekelezaji.
Sawa.
Sawa bwana?
Sawa.
Kwa sababu hawa tayari bomba kubwa lipo.
Sawa.
Na changamoto ambayo mimi naiona katika mambo ya maji ni kupata bomba lenye kuleta maji ya kutosha. Mnahitaji pesa ili muweze kufanya kazi zaidi. Hawa wako tayari. Kwa tumalize hiyo kazi, muhakikishe mabomba ambayo tayari yapo, watu wanapata maji. Na mimi sioni kama mnaweza mkafanya kwa haraka kuunganishia watu maji. Sioni muda unaotaka labda uweke kisima, siwe kila, hapana, haina sababu.